Da. Niite mtoto wangu, kuna kitu nataka nimwambie. Wewe Kojani?
Naam.
Njoo.
Sasa baba, nilikuwa nasemaje?
Nilikuwa nakwambia mtoto wangu, kuna pahali nataka tuende, sielewa hali zetu sisi mtoto wangu.
Ndio baba.
Nataka usome mimi.
Sawa.
Tutaenda hivyo hivyo ama utajitayarisha?
Hata sijui. Sasa baba, mimi nijitayarishe nini? Hata hali zetu tayari ndo hizi.
Sawa basi, twende hivyo hivyo tayari mtoto wangu. Nakupenda sana.
Sawa baba.
Napenda usome.
Sawa wewe.
Mpata mgeni mheshimiwa.
Viongozi, Habari yako?
Naam, naam. Salama kabisa. Naona umenitembelea.
Ah.
Sawa, karibu.
Sasa mimi nimekuja hapa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie mimi. Na shida. Yaani mimi yani tangu jana yani sijala, ni shida yangu. Yaani mimi shida yangu mimi sijala, mtoto wangu ana matatizo, huwa anadaiwa karo. Yaani ana karibu mwaka yani hajalipiwa karo mtoto. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie.
Mimi nikukusaidia nitakusaidia, lakini nilikuwa naomba unipatie muda kidogo, hata kama ni siku moja. Uende, ukirudi nitakuja nikusaidie, maana saa hii kuna cheki nasubiria, lakini haijafika. Sasa hiyo ndo pesa ambayo naweza kukutengea nimsaidie mtoto wako na pia wewe nikupatie kitu ya kwenda kukusaidia. Lakini kwa saa hii nimeshikika kidogo.
Sawa, kama umeshikika, mimi nitaenda nitarudi.
Sawa. Sasa chukua hii, utaenda mnunulie chakula mtoto.
Sawa.
Wewe pitia tu.
Sawa, nashukuru.
Haya. Karibu. Wanakijiji nao wananipeleka mbio kweli, hata sijui itakuwaje kulingana na ile mipango yangu. Lakini acha tu nione venye itakuwa. Kila kitu itakuwa sawa.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjengo kimya, penzi lako likuwa dawa, moyoni
Mtoto wangu, kiongozi mzima ametupatia 100 yenyewe, 100 sisi tutafanya nini?
Sasa nitakujaje?
mwangu umeshanigima.
Nisaidia.
Kiongozi kishamba kweli.
Oh,
Sasa tutaangalia pa kufanya, lakini mtoto wangu sijali.
najitahidi nisichachame,
Sawa baba.
Napambana mimi budako.
lakini bado mzigo.